Karibu tena msikilizaji na mtazamaji kwa kipindi chetu cha Saa Heri. Hiki ni kipindi cha maombi, tunakuja mbeleni mwake Mungu tukileta maombi yetu na tunaamini kwamba anatusikia na anatujibu. Mimi ni mwelekezi wako Christine Onguru. Kabla hatujaanza, hebu tufunge macho ili tuweze kuomba. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wakati mwema ambao umetupatia na nafasi hii ya kipekee ili tuweze kuja mbeleni mwako tukileta maombi yetu, na wewe Mungu wetu utatusikia na unatujibu sawasawa na mapenzi yako na kwa wakati ambao unafaa. Tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu aandamane pamoja nasi tangia mwanzo hadi tutakapomaliza. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Nashukuru Mungu sana kwa nafasi hii. Kabla hatujaanza maombi, ningependa tukapeleke mawazo yetu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Historia ambayo ninataka tusome, tutasoma mafungu mawili tu, lakini ni ndugu wetu Paulo na Sila walipokuwa wamehubiri neno la Mungu, walikuwa wanafanya kazi yake Mungu. Kwa hiyo kawaida tunatarajia kama wewe ni mtu wa Mungu na unafanya kazi ya Mungu, mambo yako yaende vizuri, lakini sio hivyo kila wakati. Sasa Paulo na Sila walipokuwa wamefanya kazi ya Mungu na wameeneza injili kweli kweli, hawakuwafurahisha watu. Watu hawakufurahi. Sasa pale sokoni walipofanya miujiza, mambo yakawabadilikia. Kwa hiyo wakashtakiwa kwamba wanaleta vurugu na wakapelekwa mbele zake makadhi, wakasema hawa watu wanachafua sana mji wetu na wanaleta kelele nyingi. Sasa wakashikwa na wakapelekwa huko mbele, wakaondoka na wakawapeleka ili wakawashitaki. Walipofika kuwashitaki, walichapwa kweli kweli, walichapwa kweli kweli. Katika fungu la 23 anasema hivi: na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Yaani ulinzi mkali ukawekwa. Tazama, walikuwa wanafanya kazi la Mungu na walikuwa wamemtegemea Mungu awe ndio kiongozi wao, lakini mambo yakawabadilikia na wakafungwa. Sasa fungu ambalo linanifurahisha sana ni ile fungu la 25, linasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengi walikuwa wakiwasikiliza. Yaani watu wamechapwa mapigo mengi, lakini katika kupigwa na kufungwa gerezani bado hawajafa moyo, bado wanamwimbia Mungu na wanaomba. Alafu kwa sababu ya kuimba, ghafla pakawa tetemeko kula nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yaani waliachiliwa huru. Angalia, wewe unatazama kwamba shida yako labda ni kubwa sana na unasononeka, lakini si Mungu yuko, na Mungu anatambua kwamba pia wewe una mahitaji na anakuelewa. Sasa huyu ndiye Mungu ambaye tunaenda mbeleni mwake, Mungu ambaye tukimjua, hata tukipitia changamoto kama zipi, tupitie changamoto hizo tukiwa watu ambao wamefurahi, watu wenye matumaini na watu wenye kushinda kusema kwamba Mungu yuko tu, jipe matumaini. Aya, tunapoanza kuomba, kuna maombi ambayo tumeshayapokea hapa. Ombi la kwanza linasema hivi, ni Vivian anatokea Bomet. Anasema tukawakumbuke watoto wake wakafanye vizuri katika masomo yao. Dada Vivian, Mungu anakusikia na atajibu maombi yako sawasawa na mapenzi yake. Hebu na tuombe. Baba yetu ishiye juu mbinguni, tunakuja mbeleni mwako tukiwa wingi na wingi wa shukrani, tukisema ni asante sana kwa sababu uko tayari kutusikia. Sasa dada wetu Vivian tokea kule Bomet analeta ombi lake. Anakuomba Mungu wetu wa mbinguni ukakumbuke watoto wake, ukawapatie uwezo na hekima na maarifa ili wanaposoma katika masomo yao wakafanye vizuri. Mungu wetu wa mbinguni, kumbuka hawa watoto kwa njia ya kipekee, wategemeze kwako, wafanye wakakutambue wewe tu, wakakuangalie kila wakati ya maisha yao. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Vivian, Mungu amesikia na mambo yatakuwa sawa. Alafu kunaye aliyetuma ombi anasema anahitaji kuwa karibu na Mungu. Hakusema jina lake, lakini Mungu anakutambua na atajibu maombi yako. Hebu na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunamleta huyu mwana wako. Amesema hivi, anahitaji sana asogee karibu nawe. Mungu wetu wa mbinguni, Roho wako Mtakatifu akamshughulikie kweli kweli. Unamtambua sehemu aliko, unajua changamoto aliyo nayo, unajua nguvu zake za kimwili hata za kiroho. Kamtegemeze kwako, kamtembelee, kamwongezee imani, kamfanye awe tayari kupokea kutoka kwako, ili baada ya mambo yote ukae karibu naye siku zote na mabadiliko ya maisha yake yakaonekane kwa watu wengine. Tumeomba tukiamini umesikia, kwa jina la Yesu aliye Baba wetu, amen. Mungu amesikia. Sasa wewe jitayarishe kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Tumepata ombi pia kutoka kwa Carol Sunda. Anasema walipata ajali. Pole sana dada Carol.
Na watu wakafa, watu wawili. Samahani, watu wawili wakafa. Sasa wako wagonjwa watatu, wanaomba Mungu akawatembelee ili akawapatie uponyaji wa kipekee. Ni yeye Carol, Helen na Kasee. Mungu atawashughulikia. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunakuja mbeleni mwako tukimkumbuka huyu dada Carol. Tunashukuru kwa sababu watu walipatwa na mauti, lakini yeye pamoja na Helen na Kasee ukawapatia nafasi tena nyingine ili waweze kuishi. Sasa wanaugua wako kule hospitalini. Tunakutuma kwa njia ya kipekee ukawaguse na mkono wako wa uponyaji ili wakapate kupona tena, ili wakainuke kutoka kwa kitanda hicho waendelee na maisha yao kama kawaida. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hakuna jambo ambalo huwezi kulitenda. Tunakuamini kwa yote. Pia tunakuomba hivi ukawafanye wakakuangalie wewe tu, na katika changamoto zao hizo za kiafya wakuangalie tu na wajue wewe peke yako ndiye Mungu wao. Kawashughulikie kweli kweli, maana tumeomba tukiamini umesikia, kwa jina la Yesu aliye Baba wetu. Amen. Dada Caro, endeleeni kumwamini Mungu, anawashughulikia. Kunaye hapa anasema amekuwa mgonjwa siku nyingi sana na amekataliwa hata na mume wake, amemwendea mwanamke mwingine na pia familia yao imemkataa. Jamani, Mungu bado anakupenda na hajakukataa, atakushughulikia. Hebu tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbeleni mwako. Wewe ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, na pia ukaumba watu kwa mfano wako. Lakini dhambi ilipoingia katikati, mambo yetu yakaenda vibaya. Pia tunashukuru kwa kafara ya Yesu Kristo, kwa sababu tukimwamini Yesu huyu tunapata uponyaji wa kiroho na hata kimwili. Angalia huyu dada amebaki upweke, watu wamemkataa, yeye ni mgonjwa wa siku nyingi, mume wake pia amemwacha. Sasa Mungu yuko nawe tu peke yako, na kuomba kwa njia ya kipekee, kamtembelee. Malaika wa mbinguni wakafanya kikao pale kwake, akahisi kwamba hana upweke tena, ukamshughulikie na ukampatia amani ya moyoni. Kamnyoshee mkono wako wa kuume ili naye pia akaweze kupata uponyaji. Tunaomba Roho Mtakatifu awe mwelekezi wake, akamshughulikie. Mungu wetu anapokusubiria asikate tamaa, akuangalie wewe tu, kwa maana ni wewe tu ambaye unabaki watu wote wakiondoka, na pia ni wewe tu uishie milele zote. Asante kwa kumshughulikia dada huyu. Tunaamini umesikia ombi lake na unalijibu kwa haraka. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu anakusikia na atakujibu, zidi tu kumtegemea. Kuna ombi hapa kutokea kwa Paloma, anatokea Meru. Anasema tumkumbuke dada yake ili Mungu akaweze kumbariki na mbaraka wa mtoto, na pia anaomba pia yeye akabarikiwe akapate nafasi ya kufanya kazi na familia yao yote kwa ujumla. Hebu tuombe. Mungu na Baba wetu, tunakuja mbeleni mwako tukitambua wewe ni mweza yote na mambo yote kwako yanawezekana. Dada Paloma anamleta dada yake ambaye hajapata nafasi ya kumpata mtoto. Kwa njia ya kipekee, Mungu wetu, tunakuomba ukamshughulikie. Hatukulazimishi, tunakuomba ukafanye tu sawasawa na mapenzi yako na kwa wakati wako ambao unafaa. Tunashukuru pia kwa familia hiyo kwa njia ya kipekee, kawapatie amani ya moyoni, kawategemeze kwako. Tunaomba pia ukamkumbuke huyu dada Paloma anatafuta kazi ili akaweze kupata nafasi ya kufanya kazi. Mbingu na nchi ni zako na watu wote pia ni wako. Sasa kamwelekeze kwa njia ambayo itamfaa yeye ili atakapoondoka na kutafuta kazi akaipate kwa urahisi. Anapokusubiria mfanye akakutegemee zaidi, akakuangalie wewe tu. Bariki familia yao kweli kweli, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Paloma, Mungu amesikia na anashughulikia. Tumepata tena ombi kutoka kwa dada Doris Mokaya. Samahani, wazazi wake Doris Mokaya wanaomba kwamba Mungu akampatie Doris Mokaya amani ili wakaweze kusikizana na wazazi wake. Mungu anamshughulikia huyu mwana wenu. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru sana kwa sababu familia wewe ndiye mwanzilishi, na unapoumba watu unaweka kwa pamoja, una kusudi fulani. Sasa tazama dada Doris Mokaya ana changamoto na hana amani na wazazi wake. Mungu wetu, tunakuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu ukawashughulikie, ukaingilie katikati, ukawasaidia waweze kutatua shida yao hiyo ili wasilemewe sana. Kawapatie upendo, kawalete pamoja, kawapatie uhusiano mwema. Roho wako Mtakatifu asiwaache kamwe hadi wakati ambapo watasikizana. Tunatambua kwamba wewe ni mfalme wa amani na ni kwako tu amani kweli kweli inapatikana. Tunakutuma pale Mungu wetu kafanye kikao kwa nyumba ile na kwa roho za hawa wana wako, ili baada ya mambo yote tukapokee ushuhuda kwamba yametendeka kupitia kwako. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen.
Mungu amesikia na atatenda wazazi wake Doris. Kunaye huyu pia anasema tukamkumbuke kwa maombi, yuko kule Malindi akaweze kupata kazi. Nadhani anaitwa Pendo. Yes, Pendo kutoka Malindi anasema tumuombe akapate naye kufanya kazi. Hebu tumuombee Pendo. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, asante kwa sababu uko hapa na pia uko kule Malindi. Kwa njia kipekee tunamleta dada Pendo. Unamtambua, uwezo wake unaujua vizuri sana, akili zake unazitambua. Sasa Mungu wetu, kamfungulie njia ili akaweze kupata kazi, ili akafanye naye kazi aweze kukidhi mahitaji yake na aweze kujitegemea na pia akaweze kuchangia katika kazi yako. Tunakuomba ukamshughulikie wakati anapokusubiri, kamuonyeshe kazi njema atakayoifanya ile italeta sifa na utukufu wa jina lako. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Pendo, Mungu amekusikia. Tumepokea ombi pia kutoka kwa Cherop. Cherop yuko kule Eldoret. Anasema tukamkumbuke mume wake ili akapate nafasi, akafanye kazi, apate nafasi ya kazi ili aweze kuangalia familia yake. Pia tukakumbuke familia yao kwa ujumla. Dada Cherop, Mungu anakusikia na anajua uliko na atajibu maombi yako sawasawa na mapenzi yake. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tazama huyu ni dada Cherop. Cherop yuko kule Eldoret. Anamleta mume wake kwa njia ya kipekee ili ukamfungulie njia akapate kazi. Ni kweli uchumi wa nchi yetu umezorota na watu wanahangaika, lakini Mungu ni wewe tu bado wa jana, leo na milele zote, hubadiliki, na mipangilio yako yanaenda sawa sawa tu ulivyoyapanga. Kwa hiyo tunakuomba kwa njia kipekee uliompangia huyu mume wake dada Cherop, kamfungulie njia hiyo Mungu, ili naye akaweze kupata kazi, akaweze kuisimamia familia yake kama inavyostahili. Tunakumbuka familia hiyo kwa ujumla, wanapokusubiria kawategemeze, kawapatie nguvu za kiroho ili waweze kukutambua na kukuelewa zaidi. Kaisimamishe nyumba ile ikang'ae kama taa kwa sehemu hiyo. Wanapokusubiri ili ukawatendee muujiza huu, tunakuomba wakazidi kukaa kwako, wakazidi kutenda kazi yako. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada Cherop, Mungu anawashughulikia. Tunapoendelea kuomba, tunamkumbuka huyu aitwaye samahani ya kuandika jina lake. Anasema tukamkumbuke msichana wake ambaye anaenda kufanya mtihani wa kupata kazi, anatokea kule Rongai. Hebu tumuombee huyu dada. Mungu na Baba wetu, tazama huyu msichana mdogo amepata nafasi ya kazi na sasa ameitwa kwenda kuifanya mtihani huo ili akaweze kupata nafasi ya kuajiriwa. Tunakuomba kwamba ukaandamane pamoja naye. Roho wako Mtakatifu akampatie utulivu wa kutosha na akili timamu, ili anapoulizwa maswali yaweze kuwa rahisi kwake. Kama ni mapenzi yako akaipate hii kazi, jamani, tutakushukuru. Na pia tufunze kukutegemea ili mapenzi yako yakatawale maisha yetu. Tunamkumbuka mama yake, mpatie amani ya moyoni anapokusubiria. Asante kwa kusikia na kujibu sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia na atafanya mapenzi yake. Kwa hiyo tumepata pia ombi kutoka kwa Wanja. Wanja anatokea Kirinyaga. Anasema tumkumbuke mume wa msichana wake ili aweze kujikubali, akapokee kazi yoyote ambayo inakuja, kwa sababu anasema anachagua kazi na sasa wana madeni na watoto wanahangaika. Sasa anaomba Mungu akambadilishe nia. Kweli acha tumweke mkononi mwa Mungu na Roho Mtakatifu atafanya kazi yake. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuja mbeleni mwako kwa niaba ya dada Wanja. Unamtambua, unaona msichana wake na unaona huyu mume wa msichana wake. Hawa wote ni watoto wake. Sasa Mungu wetu, watoto wanahangaika kwa sababu baba yao anachagua kazi. Tunakuomba Mungu wa mbinguni, kazi hiyo ambayo imeshaandaliwa tayari mbeleni mwake, kama inaleta sifa na utukufu kwa jina lako, kamfanye awe na uwezo wa kuipokea. Roho wako Mtakatifu akamnong'onezee kwa sauti ya upole, akamshughulikie kweli kweli, ili aweze kubadilisha mtazamo wake wa maisha, ili akajikubali na akapokee kwamba nafasi hiyo umempatia wewe. Bora tu kazi hii ikaweze kuisimamisha familia yake, bora tu asije akakufuru jina lako kupitia kazi hiyo. Tunakushukuru kwa sababu mambo kama haya kwetu saa zingine tunadhani kama hayawezekani, lakini tunaamini wewe ni Mungu mweza yote. Kashughulikie jambo hili tena kwa haraka. Wanja anapokusubiri pamoja na msichana wake, kawapatie amani ya moyoni. Kumbuka wale watoto, kawafungulie njia Mungu wetu, kwa sababu wewe njia zako ni nyingi sana.
Awafungulie njia ambao itawafanya wakafaulu katika maisha yao, ili watoto wasiumie sana siku nyingi. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Dada Wanja, Mungu amesikia, atashughulikia. Tumepata ombi kutoka kwa dada Grace. Dada Grace anasema ana mashida nyingi ya kinyumbani na kifamilia, Mungu akamtembelee. Sasa tukamkumbuke kwa maombi huyu dada Grace. Mungu wetu ishe juu mbinguni na katika roho za wana wako, tazama dada Grace anasema ana shida nyingi ya kifamilia na pia pale nyumbani, lakini Mungu wetu unatuahidi kwamba shida zetu zote tukaziweke miguuni pako na tukachukue nira yako ambayo ni laini. Kamtuke dada Grace nira yako ili shida hizi zikamuondokee na zikaende mbali. Kamfanye akakutambue, akakupatia nafasi ya kwanza, ili changamoto hizi zikija zikakupate kama wewe ndiye mlinzi wake, ukamkinge na matatizo haya, maisha yake akaweze kubadilika. Anapokungojea ukamtendee hili, mpatie na kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu ili apate kuongozwa kwa njia ambayo inafaa. Baada ya hapa akaweze kufaulu. Asante kwa kujibu ombi hilo, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Dada Grace, Mungu amekusikia. Tumepokea ombi pia hapa kutokea kwa mamake Moses. Anasema tukakumbuke Moses ambaye anaendelea na mtihani wake, na pia tukamkumbuke mume wake ambaye hajihisi vizuri. Alafu ana watoto ambao hawajamsimamia Mungu, Mungu akawarejeshe kwake ili waweze kumsimamia Mungu. Mami, Mungu anakusikia, atashughulikia mambo yako. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunakuja mbeleni mwako. Tazama huyu mama anawalilia familia yake. Anamkumbuka Moses ambaye anafanya mtihani wake. Kwa njia kipekee, tembea na Moses. Kamlinde, kamtunze hadi atakapomaliza mtihani wake. Kumbuka na mume wake ambaye hajihisi vizuri. Kamguse na mkono wako wa kuume akapate kuponywa, ili atakaposimama kutoka pale akahisi kwamba Mungu amemtendea muujiza. Asante kwa sababu jambo hilo ni dogo kwako, utalishughulikia. Lakini angalia pia watoto hawa ambao hawajakusimamia, ambao wanasimamia njia mbili. Tunakuomba Mungu wetu, Roho wako Mtakatifu akawanong'onezee mioyoni mwao, akawaonyeshe njia ambayo inawafaa wakaifuate, ili waweze kukusimamia kweli kweli. Kawapatie nguvu za kimbingu, kawafungue moyo wao wa ndani, wakapokee maono ili maisha yao yakabadilike, wakakusimamie kweli kweli. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia na anajibu. Tumepokea ombi pia kutoka kwa dada Rebeka. Rebeka anasema amekuwa na shida ya ngozi kwa miaka 20 sasa. Ametumia madawa lakini wapi? Sasa anakata tamaa. Anasema hana familia wala hana raha, mume wake pia ni mlevi. Sasa anahisi kuchoka. Dada, ninakwambia hivi, Mungu yuko. Na kama unahisi kuchoka, fikiria umwimbie sifa na ufanye kuomba. Hebu tuombe ili Mungu akakushughulikie. Mungu wetu na Baba wetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu wa watu wote. Tazama dada Rebeka, sehemu aliko unaitambua. Rebeka mwenyewe unamjua vizuri sana na changamoto aliyoipitia kwa miaka 20 sasa. Mungu wetu wa mbinguni, kunao watu ambao pale kitambo walikuwa wagonjwa miaka 38 na waliweza kuponywa. Watu wengine walikuwa vipofu, ukanyosha mkono wako na ukawapatia kuona tena. Sasa hili la dada Rebeka tunaliweka mkononi mwako ili ukamtendee sawa sawa na mapenzi yako. Baada ya hapo sifa na utukufu zikakurudie wewe. Kamtendee hili Mungu wetu ili watu wakatambue kweli kuna Mungu mbinguni. Tazama yuko upweke, mume wake ni mlevi. Tunakuomba Mungu wetu kamshughulikie mume wake kwa njia kipekee. Kamtembelee, kamzuie katika njia hizo zake ambazo anazienenda kwazo, ili akakurudie wewe, ili akakutambue wewe kama Mungu wake. Roho Mtakatifu kamshughulikie, kamnong'onezee kwa sauti ya upole, akapokee kafara ya Yesu Kristo msalabani ili akabadilishe nia yake. Asante kwa sababu unamshughulikia dada Rebeka pamoja na mume wake, na changamoto hiyo yake ya miaka 20 ukaishughulikie Mungu wetu, maana tumekuomba tukiamini unasikia, kwa jina la Yesu. Amen. Dada Rebeka, Mungu amekusikia. Sasa kunaye dada Saida Mohamed, anasema yeye ni mshiriki wa Marimanti Central kule Tharaka. Anaomba Mungu akamtembelee ili aweze kupata uponyaji. Anaugua ugonjwa wa selimundu. Mungu akamtembelee. Alafu pamoja naye tuna dada Pamela Wanyonyi ambaye anatokea Kimilili. Anasema tukamkumbuke kijana wake aitwa Crispanos. Crispanos anafanya mtihani. Mungu akamtembelee. Hebu na tukaombee hawa wawili. Mungu wetu na Baba wetu, tazama dada Rebeka, Samahani, dada Saida akiwa kule Marimanti anaugua selimundu. Mungu wetu, ugonjwa huo una mambo mengi. Sasa mwili wake unamuma, ni miaka 11 sasa na vidonda. Lakini Mungu wetu, hakuna jambo ambalo wewe huwezi kulibadilisha. Tunamkabidhi mkononi mwako ukaweze kumtendea sawasawa na mapenzi yako. Tunamkumbuka na Crispanas ambaye anafanya mtihani. Watu hawa ni wako, kawashughulikie kweli kweli ili wakaweze kupokea na afueni baada ya hapo, ili sifa na utukufu zikakurudie. Mtegemeze dada Saida kweli kweli kwako, mtembelee, mpe amani na umpatie faraja ya kipekee. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amewasikia na anawashughulikia. Kunaye aliyetuma ombi hapa anasema tukamkumbuke Mungu akambariki, akawabariki na watoto wengine. Wameshapokea mtoto mmoja. Mungu akawabariki, wanashukuru kwa huyo mtoto mmoja. Alafu pia tunamkumbuka hapa dada Lea Daniel. Dada Lea anasema tukamkumbuke mama yake ameteseka sana kwa ugonjwa, anapoteza fahamu. Hebu tukawaombee maombi haya mawili. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tazama hawa ni watu wako. Huyu mama wa Lea Daniel ni ameugua, anapoteza fahamu, wakati mwingine hata hajiwezi, anajisahau. Lakini Mungu wewe bado ni Mungu wake. Kamshughulikie kwa njia ya kipekee, kamsimamishe, kamfanye akajirudie. Wale ambao wanamshughulikia kawapatie amani ya moyoni, ili baada ya mambo yote sifa na utukufu na shukrani zikakurudie wewe. Asante kwa sababu unawajua na unajiingiza katika maisha yao na unawaelewa, kwa sababu wewe ni Mungu wao. Tunamkumbuka na ndugu yetu pia kwa njia ya kipekee, anasema ukakumbuke familia yao, ukawashughulikie, ukawasimamishe. Asante kwa sababu Mungu, hakuna jambo ambalo hutaliweza na hakuna sehemu ambao hufiki. Tunakutuma ukawafikie wote hawa, ukawashughulikie sawa sawa na mahitaji yao, maana tumeomba tukiamini unasikia na kujibu, kwa jina la Yesu aliye Baba wetu, amen. Mungu anawashughulikia, atawapatia yale ambayo yanawastahili. Kunao maombi hapa. Kuna huyu anasema anaitwa Mora. Mora anatokea Kajiado. Anasema tukamkumbuke afya yake si nzuri, Mungu akamtembelee. Alafu pia kunaye ndugu Dennis anasema tukamuombee kwa sababu ndoa yake inavunjika. Jamani, Mungu atawashughulikia ili mkaweze kupata na afueni kwa matatizo yenu. Mwisho tutamwombea dada Irene. Irene anasema kwamba mume wake amemwacha na ana uhusiano na mwanamke mwingine na amewasahau kama familia. Jamani, nyinyi wote kafurahieni, kamwimbieni Mungu, kamuombee Mungu peke yake. Mkimwamini tu yeye atatatua matatizo yenu. Hebu tukawakabidhi hawa watatu, dada Mora from Kajiado, dada Irene na ndugu wetu Dennis kutokea Kakamega. Hebu tukawaombee hawa. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tazama na mkabidhi kwako ndugu wetu Dennis. Anasema nyumba yake inavunjika. Hii tunatambua kwamba ndio mpangilio wa shetani, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unataka kama watu wanakaa pamoja, ulichagua kwamba ndoa hii iwe takatifu. Lakini sasa mambo yamefanyika na wewe unatambua ni wapi makosa yalitokea. Sasa Mungu, kwa sababu wewe ndio unajua sana, tunakutuma pale kwa nyumba yake Dennis, ukamzungumzie yeye mwenyewe, ukambadili pia na mke wake ukawashughulikie. Ingilia kati ili wakapate suluhu ya kutosha. Tunamkumbuka na dada wetu Mora akiwa pale Kajiado. Anasema ana changamoto ya kiafya, afya yake imezorota ni siku nyingi. Jamani Mungu wetu, wewe ndiye mponyaji mkuu. Ukimwangalia, ukimgusa, utamuumba tena upya. Tunamkabidhi kwako ili ukaweze kumshughulikia kweli kweli. Tunamkumbuka na dada wetu Irene. Irene anasema kwamba mume wake amewasahau yeye pamoja na watoto, na sasa ameenda kwa mwanamke mwingine. Jamani Mungu wetu, tazama huyu mume, wewe ndio unajua mawazo yake, unajua shida ilitokea wapi. Sasa Mungu wetu, sisi kama binadamu imetuzidi uwezo, kwa hiyo tunaikabidhi mkononi mwako, ukatende sawa sawa na mapenzi yako. Kawashughulikie watu hawa ili baadaye wakapate na amani ya moyoni. Kawakumbuke watoto wake Irene kwa njia ya kipekee, kawasimamishe kwako, kawafanye wakakutazame, kawapatie mahitaji yao yote, kwa sababu njia zako ni nyingi. Sasa hawa wanapokusubiri ukajibu maombi yao, nasi tunakuamini kwamba utatenda sawa sawa na mapenzi yako na kwa wakati ambao unafaa. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Ninashukuru sana kwa nafasi ambayo tumepata. Zidi kumtegemea Mungu, zidi kumwimbia, kwa sababu muujiza utatokea wakati wowote. Kwa heri ya kuonana.